Ukiongea na Dr. Simiyu Eseli ambaye alipeleka Naitiri Sugar kwa constituency yake, yeye ako na miwa yake analipa. Huyo George Natembeya, yule gavana wa Trans Nzoia, pia ako na miwa yake anapeleka Naitiri Sugar ambayo ni factory ya Rai. Yule ambaye alikuwa seneta wa Kakamega wa zamani Cleopas Malala ako na miwa yake, miwa yake akikata anapeleka West Kenya na analipwa kwa chini ya siku 7. Hao wako na pesa ya mshahara ya serikali, hao wako na pesa sababu wamekuwa wakubwa katika serikali yetu hii ya Kenya. Sasa hao hawana tatizo. Mwenye tatizo ni mwananchi ambaye amepanda miwa. Sasa hao wanawacha kazi yao huko, wako na pesa, wanakuja kuincite hapa wakulima wa Nzoia, wakulima wa miwa ya Bungoma, wakulima wa miwa ya Bungoma, they don't care who owns the factory. What they care is they should be paid their money after harvesting their cane within a very short period of time. That is what makes the difference. Sio namna hiyo. Akuwe mfupi mwenye amelisi factory, akuwe Kalasinga, akuwe mfupi, akuwe mrefu, akuwe mweupe, akuwe mama, akuwe kijana, akuwe mwenye bibi ama hana bibi, we don't care. What we care is that once we have delivered our cane, we should be paid our money within a period of not more than 14 days. Sio namna hiyo? Nyinyi mnataka pesa ya miwa? Mnataka mlipwe? Hao wanakuja kutudanganya hapa, wanasema kwanza yule waziri wa zamani Eugene Wamalwa, yeye ndiyo analia zaidi kuliko wakulima wenyewe wa miwa. Yeye ndiye analia zaidi, asifu yeye amekuwa mtu ya kuchoma makaa. Yeye amekuwa waziri kwa zaidi ya miaka 13. Yeye alikuwa waziri wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa nchi ya Kenya, na wakati alikuwa anakuja hapa na mawaziri wengine wote, hakutoa suluhu kwa wakulima wa Nzoia, waliendelea kuumia. Kuna pesa ya wakulima ambayo imepotea kwa sababu wamekufa kabla ya kulipwa pesa yao. Kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu mzee hana pesa, mama ameamua kupotea. Hata vijana wengine hawa wale ambao wanategemea zao la
Miwa, pesa hawalipwi, pesa hakuna. Alafu unakuja, mimi nimesema DIDIMUS WEKESA BARASA, I will not be part of a group of people
who are saying that we
continue to have the status quo in Nzoia so that the farmers of Nzoia can continue to suffer, can continue to have problems because they are not being paid their money ya kusonga mbele. Tumeelewana watu wa Nzoia? Na ndio maana mimi nimekuja nikasema siwezi nikawatoroka, kwa sababu niko na mpango ya kukua gavana wenu hapo mbele ya mwaka 2027, nyinyi mkipenda, Mungu akipenda. Na ndio nikasema mpaka nikuja hapa niwaone. Siko namna hiyo? Nyinyi watu wa Bungoma, hii kazi ya gavana, nyinyi vile mmenipima mkiniona na vile mmeona hii akili yangu, natosha ama sitoshi? Mimi natosha? Mtaniunga mkono? Nione wale wa kuniunga mkono, wale wa kuniunga mkono, wale wa kuniunga mkono.